Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kipindi iliyopita tulisema kwamba moja katika sifa ya masahaba Imam Mahdi ni kwamba wanajichunga sana na mali ya haramu. Nitatoa kisa kimoja ambacho kinaweza kutuelezea athari ya mali ya haramu. Siku moja nilikuwa nimepanda gari, nilikuwa naelekea msikiti ya Jamkaran. Msikiti ya Jamkaran inajulikana ni katika moja ya misikiti ambayo inasibishwa kwa Imam Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Hiyo siku ambayo nilikuwa naelekea msikiti ya Jamkaran, tulikuwa na wenzangu, rafiki zangu, tunaenda kuswali huko na kumkumbuka Imam Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Imam Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Na kawaida watu wanaenda kwa wingi kufanya ziara na kusoma dua kwa ajili ya salama Imam Mahdi na kudhihiri kwake. Tukachukua taxi tukaanza kwenda. Dereva akatupatia bei ya chini sana. Kawaida hiyo siku, kwa sababu watu wanaenda kwa wingi na gari ni chache, kawaida unakuta watu wanaweka bei mara mbili yake ama mara tatu yake ama hata zaidi. Yaani kawaida hiyo siku unatarajia kwamba bei sio bei ya kawaida. Yeye sio tu kwamba aliweka bei sio ya kawaida, aliweka hata chini ya bei ya kawaida. Tukamwambia hapana, bei kawaida kwa hizi siku itakuwa ni hivi. Akasema hapana, hiyo ndio bei na sihitaji. Tukamwambia hapana, sisi hatuna shida, tunaelewa kwamba hii siku ni hivi kwa sababu utaenda utakutana na jam na kadhalika, unaweza ukachelewa. Sasa sisi akasema hapana, hiyo ndio bei yangu na mimi siongezei, mimi sina shida, ingieni. Tukaingia, tukaanza kuongea naye kwa ajili ya hiyo story ya kwa nini ameweka hiyo bei. Akasema siku moja mtu mgeni alikuwa ametoka kutoka mji ya Teherani anakuja mji ya Qum. Akafika hapo kwa mahali ni stage ya watu wanashuka. Sasa kwa sababu hajui bei za Qum, yeye akampatia bei ya juu sana, na huyu kwa sababu alikuwa hajui akakubali, na ilikuwa ni hatua kidogo. Kwa mfano kama ni hatua mtu analipa shilingi 200 kwa mfano ya bei ya Kenya, yeye akasema kwa mfano shilingi 800 ama 1000. Huyu bwana akasema hamna shida, akamlipa akaenda. Sasa hiyo ilikuwa ni kiwango ambacho ya kazi ya mchana yake mzima. Akasema sasa kwa nini nifanye kazi? Wacha nirudi nyumbani. Mke wa huyu dereva, sasa dereva ndiye anatuelezea, mke wake ni mtu mcha Mungu, mtu wa kuswali swala kwa wakati, kujichunga, kuchunga mali ya haramu na kadhalika na kuendelea. Aliporudi nyumbani akamwambia, kwa nini leo umerudi mapema? Akasema leo nimepata msafiri ambaye haelewi, yani akaanza kumchekelea kwamba akili yake hajui bei nini na kadhalika. Nikamgonga, nikaongeza bei na nikafaidika. Mke akamwambia umekosea, ungetakana nini nini. Mume akasema achana na hiyo mambo yako, kawaida ya baadhi ya watu hawasikizi. Kusema hivyo akapumzika. Anasema usiku tu ilipofika, mtoto akaanza kuharibikiwa, akakuwa mgonjwa, ikabidi twende hospitali. Nilipoenda hospitali, anasema ile pesa ambayo nilikuwa nimechukua kutoka kwa ule msafiri nililipa zaidi yake kwa ajili ya matibabu ya mtoto. Na tulipoenda, nilipotoa pesa zangu zote zikaisha na kadhalika, tunarudi nyumbani mtoto amepona. Mke akanikumbusha, akaniambia, unajua hii shida imetokana na wapi? Ni kwa sababu umeleta pesa ya haramu ndani ya nyumba. Sasa bahati yako ni kwamba Mwenyezi Mungu amekunyang'anya kabla haujaitumia, ikawa ni katika vitu ambavyo umekula, umejenga mwili naye, yani mwili yako imejengeka na mali ya haramu umeitoa ikatoka. Toka hapo anasema nikatafakari na nikaona ni kweli, kawaida mtoto wangu hakui mgonjwa hivi na haponi hivi tu mara moja. Anasema toka hiyo siku nilisema vyovyote itakavyokuwa, mimi siwezi nikakuwa nikichukua pesa ya ziada kwa mtu yeyote. Sasa unaona hiyo ni athari ya pesa ya haramu ambaye ilisababisha mtoto wake kukuwa mgonjwa na kuharibikiwa, na baadaye Mwenyezi Mungu alimpatia bahati ya kwamba hiyo pesa ilitoka na haikuingia katika maisha yake. Yeye ndiye alifanya tauba na alisema atajaribu kumtafuta huyo mtu, lakini bahati mbaya kumpata, ndiye amrudishie. Sasa ndio huwa anasema mimi ikitokezea mahali ambapo hata kama ni hali ya dharura, watu wanasema Bei ziko juu, mimi nabaki kwa ile ile bei yangu ya kawaida. Hiyo ilikuwa ni mafunzo mazuri. Unaona, yeye anatupeleka kwa Imam Mahdi na ametupatia funzo kwamba kuchunga mali ya haramu, kuchunga mali ya haramu. Sasa tulifaidika kwake, nyinyi pia natarajia mkuwa mmefaidika na mmetafakari. Usiangalie kile ugonjwa ati kwamba ni nuksi, sijui ni fulani ameniangalia vibaya, ni kijicho. Saa zingine rejea vitendo vyako. Unaweza kuwa umefanya vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu anajaribu katika hii dunia akupunguzie madhambi zako kwa kutumia hiyo nini ugonjwa, kwa ile kwamba umepata pesa imepotea na kuendelea vitu kama hivyo. Sasa wewe angalia katika mahesabu ya pesa zako ambazo unaingiza, pesa yako yote ni pesa ya halali? Kawaida mtu ambaye pesa yake yote ni halali huwa ako na utulivu, hapatwi na mitihani hizi na misukosuko hizi za mara moja, mtu kukua mgonjwa, kukufa na kadhalika. Mtu anakuwa na maisha ambaye imetulia kwa sababu nafsi yake imejaa ni mali ya halali, ni fikra ya Mwenyezi Mungu na ni kupenda Ahlul Bait. Tujichunge na mali ya haramu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.